Yes, show show, bendera chuma, mlingoti chuma, mboga ya moto, ugali wa moto. Tupo mitaa ya Twaha Kiduku ambaye anaenda kuiwakilisha nchi kupigana na Alex Kabangu kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tupo na crown yetu mzee wangu. Twaha, vipi?
Ah, sana vipi?
Kwema.
Kwema bwana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam.
Twaha, umeamkaje? Kwa sababu ni asubuhi sasa hivi wote tumeamka. Mimi nimeamka salama. Wewe umeamkaje? Na unajinyosha kabisa.
Mimi mkapoa kabisa, si unajua?
Morali ipo, kila kitu kipo sawa.
Yaani show show yani.
Mashabiki wategemee kile ambacho Twaha anakifanyaga mara zote uwanjani.
Ya kikubwa ndio hivyo, naomba dua zao tukutane leo hapo.
Dua muhimu sana Twaha.
Ya kabisa, Mungu ndio kila kitu.
Nimekuwa nikizungumza na mashabiki wa Twaha Kiduku, lakini watu wa boxing, watu wa masumbi wananiambia Twaha ni mtu mwenye busara sana. Twaha ni mtu wa aina yake. Si rahisi kumwona Twaha akiongea maneno machafu, sio rahisi kumwona Twaha akivimba mbele ya watu. Twaha ni mtu mkarimu sana. Naomba uniambie wewe hili jambo ni kweli lakini au ni vile ambavyo watu wanakuona?
Ah, unajua kila mtu kuna mtu kila mmoja kuna mazingira ambayo kalelewa. Yaani kuna vitu vingine unaweza kuvifanya mwingine kujizuia na kuna mwingine automatic huko hivyo.
Yeah.
Ya mimi kutoka mazingira nilolelewa, sawa bwana. Na ndio maisha yangu ambayo nilozoea, naishi na watu vizuri. Shona bwana. Sina baya kwanza yani kwanza mimi kutukana, ile kutukana tu mtu da. Si yani kazi, yani kwanza naonekana namkosea.
Kazi.
Yani sio namkosea, namkosea Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nakuwa na hofu na Mungu. Yeah.
Na hii ndo nafikiri imesababisha mashabiki wengi wanakukupenda, wanakukubali. Tangu tupo huko Mazimbu, tangu tuko huko Msamvu, tukiuliza kwa kina Twaha wapi? Ah, nenda pale bwana, sisi mashabiki zake bwana, msalimie. Wengi wanakupenda. Hii inakupa picha gani wewe?
Ah, kikubwa unajua ni kuishi na watu vizuri. Unajua mara nyingi vijana wengi au watu wengi wakishapata majina haya wanakuwa wanasahau walipotoka na pia wanakuwa wanabadilisha ile future ya maisha ambayo walikuwa wanaishi hapo nyuma. Lakini mimi sijabadilisha kitu chochote.
Yeah.
Naishi maisha yangu halisi. Shona bwana.
Maisha yale yale.
Yaani yale yale. Yeah.
Twaha, pambano hili linapigwana hapa mkoani Morogoro. Wengi wamezoea kukuona Twaha ukipigana Dar es Salaam. Kuna utofauti mkubwa hapa. Kwanza kupigania nyumbani, kuna watu wengi wa nyumbani wanaokuwepo karibu na wewe. Unajisikiaje kupigana nyumbani katika ardhi uliozaliwa?
Ah, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nimefurahi kwa sababu toka nimeanza kupata umaarufu sikushiriki mapambano yote nyumbani. Mara nyingi watu wa Morogoro ni kuchukua mabasi kuja kunipa support Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi nimefurahi sana na Morogoro wamefurahi zaidi. Umeona bwana, na japokuwa unajua Morogoro ni katikati. Kwa hiyo nimepata taarifa kuna watu wengi sana watakuja. Sio Morogoro tu, Dar es Salaam, sawa bwana, Dodoma, huku wapi Mbeya nasikia kuna watu wengine washajiandaa pia kuja. Shona bwana. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu watu kwa mapenzi yao na Mungu awabariki sana na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu siweza kuwaangusha.
Inshallah pia sisi Watanzania wenzako tunaomba dua hilo liweze kufanikiwa. Jana ilikuwa siku ya kipekee sana wakati mnapima, mashabiki walikuwa wengi sana. Kwako wewe ni kipi hutokisahau siku ya jana wakati mnapima na Alex Kabangu?
Ah, kikubwa ndio hivyo hivyo, yaani watu wana morali. Shona watu wana morali na wana uchu ya ushindi kama nilivyokuwa na uchu na ushindi mimi. Kwa hiyo kikubwa ndio hivyo, mimi nimefurahi kuona upendo wao, mimi naamini itakuwa shosho.
Show show, bila shaka na sisi wenyewe tunaamini pia itakuwa show show. Tumalizie hapa tu ili uende ukapumzike. Ukapumzike kama tulivyokuta umepumzika tukakusumbua. Kwanza samahani kwa kusumbua, lakini ukapumzike tena. Twaha, unamfahamu Kabangu ambaye amewahi kutoa sare hapa nyumbani na Itaba. Hapa tumzungumzie Alex Kabangu. Kwako wewe ni bondia wa aina gani ambaye unaenda kukutana naye?
Ah, ni bondia mzuri, bondia mwenye akili ya ngumi, bondia yaani kiukweli bondia ni bondia mzuri. Ah, na uzuri wake system yangu mimi waga si mzao bondia. Huwa namheshimu bondia hata akiwa mdogo, hata akiwa mfupi, hata akiwa mrefu zaidi. Ila nikiambiwa tuna mechi na mtu fulani, kwa hiyo kwanza kabisa namheshimu. Yeah, ni bondia mzuri, nimemsoma, ana rekodi nzuri, shona bwana. Na licha hata kusoma kama nilivyokuambia, na tabia ya kumheshimu bondia.
Yeah.
Kwa hiyo ni bondia mzuri na mrespect, kwa hiyo na yeye pia japokuwa kalionyesha dharau, kwa hiyo kikubwa tu anatakiwa naye aheshimu bondia. Ni mchezo mzuri zaidi.
Jana ulikuwa serious sana Twaha, wakati unapima ulikuwa ukimwangalia Kabangu ulikuwa serious sana. Ni technique zile ama ni namna ambavyo upo katika maisha ya kawaida pia unakuwa serious?
Ah, sijajua jana nilikuwaje, lakini mimi mara nyingi kwenye face off kitu ambacho siwezagi ni kununa. Yaani Na so kwenye kupima tu kwenye face hata maisha yangu ya kawaida mpaka unakuja kunitibua ninune da ese mtihani sana, japo kuwa na nyongo, lakini da yani sio unafanya kitu mpaka kwa nimepanic paka mdogo wangu da akaeleza kanisa kama da paka leo bro umeongea kweli bro amepaniki bwana hapo da leo kweli kabisa. Kwa hiyo yani sikujua nilikuwaje, lakini kwa face off kama kawaida yangu nilikuwa tu nimefurahi shona bwana, lakini mimi mara nyingi tabasamu kutoka mdomoni ila moyoni simba huko kabisa.
Kabisa kabisa. Moyoni Simba. Nakubali. Mashabiki wengi walikuwa wananiambia mwambie huyo Kabangu ajiandae. Haya ni maneno ya mashabiki, ajipange kuondoka na ushindi hapa Morogoro. Nataka kusikia neno lako moja tu kwa Kabangu.
Kikubwa tu Mungu ametujalia sana tumefika leo salama, na kama Mungu amenijalia kama hivi afya yangu iko vizuri, basi nawe tukutane hapo tuonyeshane mwamba.
Nani mwanaume leo? Si ndio?
Shosho mlingoti chuma sheria wagudi mwanangu sheria.
Bendera chuma nipe kitu tu. Kapumzike mwanangu, au sio? Pamoja ni Twaha Kiduku ambaye nimezungumza naye. Mimi sina lingine la ziada, mwenzangu ni King Mweta, mimi naitwa Alwatan Abdulaziz. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV. Twaha, fresh mwanangu, mimi acha niwahi huko. Haina noma. Oya we, fresh basi. Haya poa. Mweta, tunadhaminiwa na K4S Security, kampuni kubwa ulinzi nyumbani Tanzania, Merere Sportswear, wauzaji bora kabisa vifaa vya michezo, Robi Sportswear. We Robi we. Robi ni Robi. Haya bwana, lakini pia tunadhaminiwa na GF Trucks and Equipment Limited, bila kusahau Vunja Bei, watengenezaji na wasambazaji wa jezi za Polisi Tanzania, Tanzania Prisons pamoja na Simba na Lipuli pia. Mpaka wakati mwingine, endelea kufuatilia Mpenja TV.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.